Katika vipengele kwa sababu niko na session tatu.
Because I have three sessions. Then I will leave and go and conclude the revival meeting in KAG Garden City.
So nikimaliza naenda pale KAG Garden City kumaliza revival.
That will be my fourth meeting
Hiyo ndio itakuwa mkutano wangu wa nne
that I began a few days ago.
yenye nilianza siku kadhaa zimepita.
So I've been receiving amens there.
So pale nimepokea amen.
So I hope I'll get them here.
Hata hapa natarajia kupata amen.
Are we understanding one another?
Tunasikizana?
Now, Jesus is beginning to talk to his mentees.
Yesu alianza kuongea na wale alikuwa anafunza.
He's talking to the disciples and he's beginning to teach them that greatness involves serving.
Alikuwa anaongea na wanafunzi na alikuwa anawafunza kwamba ukuu unahitajika kutumika.
He was simply trying to bring across to them
Alikuwa anajaribu kuwaletea
that spiritual maturity
kwamba kiroho, kukua kiroho
is not measured by how much we know,
sio, haipimwi na vile tunajua,
but by how much we grow.
lakini vile tunavyokuwa.
And serving God is one of the tools that God uses for us to be able to grow.
Na kutumikia Baba ni jambo moja tena Mungu anatumia ili sisi tuweze kukua.
Can I hear somebody say amen?
Nisikie mtu akisema amen.
I know every one of us desires to be great.
Najua kila mtu hutarajia kuwa mkuu.
We want to hold some offices.
Tunataka kushika maofisi,
We want to sit on the best seats.
tunataka kukaa katika viketi vizuri, tunataka kuendesha magari mazuri,
We want to drive the best cars. We want to be respected everywhere.
tunataka tuheshimiwe mahali popote.
It does not happen overnight.
Haifanyiki usiku tu,
It happens through serving.
inatumika wakati mtu anatumika.
All right, these ones are annoying. Let me talk to these ones here.
Hawa wanasikia, wacha niongee na hawa.
It only happens through serving.
Inatumika wakati inafanyika kutumika.
When God begins to see your faithfulness in service,
Wakati Mungu anaona uaminifu wako kutumika,
it is Him who begins to open doors of elevation.
ni yeye huanza kufungua milango ya kuinua.
Until you discover that service
Mpaka ujue kutumika
is what God expects from you,
ni jambo ambalo Mungu anatarajia kutoka kwako.
you will never reach where you intended to reach.
Hautaweza kufika mahali ulitarajia kufika.
You can only go as high as you can,
Unaweza enda mahali unapotarajia
depending on how you serve at your level.
kulingana na vile unatumikia katika mahali ulipo.
Why do I say that?
Kwa nini nasema hivi?
Because serving stretches your faith.
Kwa sababu kutumika inavuta imani yako.
Serving builds humility.
Imani, kutumika inaleta unyenyekevu.
Serving helps you as an individual to begin to discover and also develop your spiritual gifts.
Kutumika inakusaidia kama mtu kuanza kutambua na kukuza karama zako za kiroho.
Can I hear somebody say amen?
Niseme mtu akisema amen.
So if you want to prophesy better,
Kama unataka kutoa unabii vizuri,
if you want to preach better, if you want to sing better, if you want to be a great evangelist,
kama unataka kuhubiri vizuri, kama unataka kuona vizuri, kuimba vizuri, kama unataka kuwa mwinjilisti mkuu,
if you want to be a respected prophet
kama unataka kuwa nabii ambaye anaheshimika,
or a honorable pastor, you need to begin by serving.
ama mtu ambaye anaheshimiwa, mchungaji, lazima uanze kutumika.
I know that is not a popular message.
Najua hiyo ndio sio message ambayo tunatarajia kubwa.
The messages we love is God will bless you.
Ile ujumbe ambayo tunapenda ni zile Mungu atakubariki,
God will open up doors for you.
Mungu atakufungulia milango,
God will destroy your enemies.
Mungu atavunja maadui zako.
I see promotion coming.
Pokea kuinuliwa.
I see you driving a good car.
Naona ukiendesha gari nzuri, naona ukienda Amerikani.
I see you traveling in America. Before all that happens,
Kabla ya hayo yote kutendeka,
the foundation is service.
msingi ni kutumika.
You cannot grow spiritually if you don't become a servant.
Hauwezi kukua kiroho kama haukui mtumishi.
You miss the right place to say an amen.
Umepoteza mahali pa kusema amen.
Can I hear somebody say an amen?
Nisikie mtu akisema amen.
And so number one that we get from this scripture
Jambo la kwanza ambalo tunapata kwa hii somo
is that serving is a catalyst for spiritual growth.
ni kwamba kutumika Ni jambo la kuongeza kukua kiroho.
It is a catalyst for spiritual growth.
Ni jambo la kuongeza kukua kiroho.
Can I hear somebody say an amen?
Sema mtu akisema amen.
Because Jesus is having communication with them,
Kwa sababu Yesu alikuwa ananena na wao na wanafunzi wake.
with his disciples. In fact, it is the mother of the Zebedee's sons
Ni mama wa Zebedii
who comes to Jesus kneeling down.
alipokuja kwa Yesu akipiga magoti,
And Jesus is asking, what do you wish?
na Yesu akamuuliza, unatarajia nini?
What do you want?
Ni jambo gani unataka?
And then she said, all I want is that you may grant these two sons of mine.
Na yeye akasema, jambo ambalo nataka ni kwamba hawa watoto wangu wawili
Anajitetea, anapigia wanawake debe.
ya campaigning for his sons.
Are we understanding one another? Are we understanding one another? And this is what she says.
Na hii ndivyo alikuwa anasema.
You find that in verse 21 of Matthew chapter 20.
Hilo unapata katika mstari wa 21 Mathayo 20.
And he said to her, what do you wish?
Na yeye akasema, we unatarajia nini?
She said to him, grant that these two sons of mine
Akamwambia, agiza kwamba hawa wana wangu wawili
may sit one on your right hand
waketi mmoja mkono wako wa kuume
and the other on the left in your kingdom.
na mmoja mkono wa kushoto.
And Jesus answered and said, you do not know what you ask.
Na Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Are you able
Je, mwaweza
to drink the cup that I'm about to drink
kunyweza kikombe nitakachokunywea
and be baptized with the baptism I am about to be baptized with?
na kubatizwa na batizo ambalo nitapokea?
And they said, we are able.
Na wakasema wanaweza.
They said, we are able.
Wakasema tunaweza.
So he said to them, you will indeed drink my cup
Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu
and be baptized with the baptism that I am baptized with.
na mbatizwe kama vile nabatizwa,
But sitting on my right hand
lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto
and on my left is not mine to give,
sina amri kuwawapa,
but it is for those
bali itapewa
whom is prepared by my Father.
waliowekwa tayari na Baba yangu.
So when they heard this, they were greatly displeased, because they expected Jesus would say yes.
Wakati walisikia haya, hawakufurahishwa, kwa sababu walitarajia Yesu aseme ndio.
But Jesus is telling them, for you to sit on my side,
Lakini Yesu akawaambia, ndiyo mkae pande yangu,
it calls for preparation.
inakuita kujiandaa,
And that preparation is done by my Father.
na kujiandaa huko ni Baba yetu hufanya.
He makes the judicial decision on who sits where.
Yeye ndiye hufanya hakimu nani atakaa wapi.
But he gives them a secret.
Yeye ndiye alikuwa anatoa siri.
If you want to sit right there
Kama unataka kukaa mahali hapo
and be prominent enough,
na ukuwe mtu mkuu sana,
you must be a servant.
lazima uwe mtumishi, lazima uwe mtumishi.
You must be a servant. Can I hear somebody say amen?
Nisikie mtu akisema amen.
So Jesus is simply telling them, your only way up
Yesu alikuwa anawaambia, njia yako ya kupanda ni kwenda chini, njia yako ya kwenda juu
is your way down. Your only way up is by giving yourself to the people.
ni kujitoa kwa watu.
Your only way up
Njia yako ya kwenda juu
is by serving the needs of one another.
ni kutumikia mahitaji ya wengine.
When there is a need in church, you don't say, hiyo ni kazi ya pastor.
Kunapokuwa na mahitaji usemi ni ya pasta,
You take the initiative.
unachukua hatamu,
Because the God that we serve
kwa sababu Mungu ambaye tunatumikia
is not unjust.
sio Mungu ambaye hana haki
Sio Mungu ambaye hana haki. He's not unjust to forget your good works.
sio Mungu ambaye hana haki kusahau kazi yako njema.
Amen.
Nisikie mtu akisema amen.
So I need you to know today that serving is not an optional activity.
Nataka ujue siku ya leo, kutumika sio jambo la kuchagua.
Serving is a pathway to greatness.
Kutumika ni njia ya kuinua mtu,
And that is what Jesus exemplified.
na hivyo ndivyo Yesu alikuwa anasema
Servant leadership
kutumika kama kiongozi, kutumia maishani mwako.
through his life. He demonstrated to them that greatness comes from humility.
Alionyesha kwa watu kwamba ukuu inatokana na kunyenyekea,
It comes from selflessness.
inatokana na kujinyima.
The moment we begin to emulate Jesus' actions,
Ukianza kumuiga Yesu katika matendo,
we open ourselves
tunafungua sisi wenyewe,
not only to personal growth,
sio tu katika kukua kiroho,
but also for spiritual development.
hata kwa kukua kiroho.
How do you do that?
Unafanya hivi namna gani?
You engage yourself in things like outreach,
Unajipeana katika kufikia wengine, na hiyo ndiyo ya maana zaidi, na hukuza imani yako,
which is very crucial, and it nurtures your faith. It strengthens you as an individual,
inakupa nguvu kama mtu binafsi,
but you also end up fulfilling the Great Commission.
na unafikia kwamba unatimiza hii mwito mkubwa.
Sometimes all you need to do is to volunteer in your local church.
Wakati mwingine ni wewe ujitoe katika kanisani mwako,
You participate in church activities.
unajitoa katika kazi ya kanisa,
You reach out to those who are in need.
unafikia wale ambao wako na mahitaji,
You take part in conferences like this one.
unaingia katika mikutano kama haya.
These efforts that you have,
Mambo haya yote ambayo uko nayo
they allow you as an individual
itakupatia wewe kama mtu
to nurture the giftings in the inside of you.
kukuza vipawa vilivyowekwa ndani yako.
The moment you step out in obedience
Wakati unajitoa katika kutii
and you begin to serve others,
na unaanza kutumika kwa wengine,
you not only contribute to their well-being,
hauchangii katika kukua kwao,
but you also foster spiritual growth.
lakini pia unaleta kukuza kiroho.
Please remember, my brothers and sisters, that growth
Remember, ndugu zangu na dada zangu, kwamba kukua
is a natural outcome
ni jambo ambalo ni kiasili la kujitoa
of commitment when you are serving others.
wakati unatumikia wengine.
Can I hear somebody say an amen?
Nisikie mtu akisema amen.
Can I hear somebody say an amen?
Sema amen.
I was the evangelism coordinator in Deliverance Church Umoja when I was 15,
Alikuwa anaongoza mambo ya uinjilisti katika Deliverance Umoja akiwa na miaka 15.
serving the teens department.
Kutumika katika teens, katika department ya vijana.
Wacha niongeleshe hapa.
Acha niongelee MC Philip.
I began serving God
Nilianza kutumikia Mungu kwa kujitoa katika huduma, nikitumikia hao vijana.
by volunteering into the ministry, serving teenagers. All right, these ones are still not yet. Let's talk to this one.
Acha tukuje hapa.
From there, I played the drum sets,
Kutoka hapo nikaanza kucheza drums,
not only for Deliverance Church,
sio tu katika kanisa la Deliverance,
but also for the late Angela Chibalonza.
hata yule late Angela Chibalonza.
I played the drum sets
Nilikuwa nacheza zile drums
when we opened Deliverance Church kayole.
wakati kayole Deliverance Church ilifunguliwa.
Almost all the churches we have opened,
Karibu kanisa zote ambazo tumefungua,
I played a part in it without being paid a single coin.
nilijitolea bila kulipwa hata king'otore.
I gave myself to them.
Nilijitoa katika kazi hiyo
And I began to grow.
na nikaanza kukua.
When I became a youth,
Wakati nilikuwa kijana, jambo ambalo tena nilifanya
the best I would do was to be an armor bearer.
ni kuwa mtu wa kubeba.
Just carrying the Bible for the pastor.
Nilikuwa nabeba Biblia ya pastor.
Carrying the Bible for the pastor.
Nilikuwa nabeba Biblia ya pastor.
And when there is a revival, I would also work as an usher.
Na wakati kuna uhuisho, nilikuwa nafanya kazi kama usher.
So that when you are slain in the spirit,
Ili wakati unaanguka katika kiroho,
I will hold you and bring you down safely.
nitakushikilia nikuaguze pole pole.
Then one day,
Siku moja,
Bishop J.B. Masinde said,
sisi Bishop David
The teenagers.
Nimekuwa nikihubiri kwa vijana.
I said yes.
Nikasema ndio.
He said, I want you to preach in our miracle service.
Nataka uhubiri katika mkutano wetu wa Miracle wa miujiza.
And that was scary.
Na hiyo ikanistua.
I had put on my suit,
Nikaweka suti yangu.
but when I arrived in church, I expected to be treated as a man of God.
Wakati nilifika kanisani, nilitarajia niweze kuchukuliwa kama mtu wa Mungu,
Because now I have a privilege of stepping on the pulpit where Bishop JB steps in.
sababu nitasimama katika madhabahu ambayo JB Masinde anasimama.
So I expected someone to also carry my Bible
So hata mimi nilikuwa natarajia mtu anibebee Biblia
and tell me, man of God, sit here.
na aniambie mtu wa Mungu kaa hapa.
But instead of that happening,
Lakini hayo kufanyika, badala ya hayo kufanyika,
Bishop JB said, I want you to go and play the drum set. There's no one to play.
Bishop akasema nenda ukacheze drum set, hakuna mtu mwingine.
I felt like the anointing has disappeared.
Nikasikia kama mafuta imeanguka, imeenda.
You know, when you have prayed, you have fasted, you are expecting demons to come out.
Unajua wakati umeomba, umejinyima chakula, unatarajia mapepo yatoke,
And then you feel like someone is interfering with the anointing
lakini nasikia mtu anajaribu kuchezea mafuta
by telling you to go and sit down.
kwa kuniambia niende nikae chini.
Just concentrate with me here.
Nisikize hapa, nisikize hapa.
And I started playing the drums.
Nikaanza kucheza drum set.
I was sweating all over.
Nilikuwa natoa jasho.
Now that anointing, I felt like it has been used on the drum set.
Nikasikia hiyo mafuta imeenda katika drum set.
But Bishop stood up and said,
Lakini bishop akasimama akasema,
I had asked a young boy to come and preach.
nataka kijana mdogo aje ahubiri.
I have not heard him preach, but others have told me he's a preacher.
Sijamsikia akihubiri. Na wengine wameniambia amehubiri.
And then he made another comment.
Na pia akasema jambo lingine.
He said, I don't know whether he's the kind of preacher who preaches from Genesis to Revelation.
Sijui kama ni mhubiri ambaye anahubiri kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo.
Then he asks us to pick something from there.
Na anaanza kusema tuchukue kitu kutoka hapo.
But since I've had testimonies he is a preacher,
Na kwa sababu nimesikia ushuhuda kwamba ni mchungaji, ni mhubiri, wacha tumkaribishe ahubiri.
let's allow him to preach. And I stood on the pulpit.
Na nikasimama katika madhabahu.
My entire suit was watery because I was sweating while playing the drums.
Suti yangu imejaa jasho kwa sababu ya kucheza drums.
So I thought people would not receive me well because of how I looked like that.
Nilikuwa nafikiria watu hawatanipokea kwa sababu ya vile nilikaa kanisani.
But God does not forget.
Lakini Baba hasahau.
The anointing of God came so heavily in that meeting
Mafuta ya Bwana ilikuja kwa njia kubwa katika mkutano huu.
that people were healed, people were delivered.
Watu wakaponywa, watu wakakombolewa.
And I was a youth at that time.
Na nilikuwa kijana wakati huu.
From that day, we began a ministry called Explore Revival Ministries.
Kuanzia siku hiyo tukaanza huduma ambayo inaitwa Explore Revival kwa sababu ya vijana, kuanzia Deliverance, kanisa la Deliverance, na mambo mengine ni historia.
Just for the youth within Deliverance Church. And the rest is history. I became a senior pastor of Deliverance Church Makupa in Mombasa.
Akawa mchungaji mkubwa kanisa la Makupa Mombasa,
I became a resident pastor in Deliverance Church Donholm, right here.
akawa resident pastor hapa Donholm Deliverance,
And an associate pastor of Missions and Evangelism Department in Deliverance Church Umoja.
na akawa mchungaji msaidizi katika mchungaji wa umishani.
I have served Deliverance Church Umoja for 30 years.
Ametumika katika kanisa la Deliverance miaka 30,
But I began by volunteering,
lakini alianza kujitoa kucheza drums,
playing the drum sets, being in charge of evangelism as a teenager, because serving acts as a catalyst for growth.
kuwa mtu wa kuhubiri injili wakiwa kijana, kwa sababu kutumika ni kama inakimbiza kukua.
Kwa sababu kuna wengine watasema mbona pastor hanionangi? Ama nimekosea watu wa Mungu? Pastor hanionangi. Mimi ninatoaga zaidi ya watu wengine na ninajua kwa sababu ninahesabuki sadaka na najua. Lakini pastor hanionangi. Hata nikiimba mpaka uwepo wa Mungu unashuka, bado unaanza kujipigia debe, unasema by the way, nisipoimba Roho wa Mungu hawezi kuteremka kwa hiyo ibada. Na pastor anajua. Lakini huwa hanitambui. Alafu natoroka kanisa.
Unaondoka chini ya hiyo covering, unaanza kuteseka kule nje, unaanza kusema Mungu amekuacha. Na kile ambacho Mungu alihitaji kwako ni kumtumikia tu kwa unyenyekevu. Are we understanding one another?
Nasikia vile nasema.
Are we understanding one another? Now I am always invited in different parts of this world just preaching the gospel.
Sasa na huwa naitwa katika dunia mzima ili kuhubiri Injili.
These ones are jealous. Let me talk to these ones here.
Hawa acha nifike hapa, acha niongee na hawa.
I said I move around because I began by serving.
Huwa natembea duniani kwa sababu nilianza kutumika.
Last year, Kimani Williams called me
Mwaka jana Kimani William Makosa aliniita.
and asked me to accompany him in the UK.
Akaniambia tutembee pamoja pale United Kingdom.
He was doing a revival meeting there.
Kwa sababu kulikuwa na huisho pale.
When I went there, I never went as a preacher.
Wakati nilienda sikuenda kama mtu kwa mafuta haya yote.
With all this anointing, I went in as a protocol person.
Nilienda kama mtu wa kusimamia mambo ya mipangilio.
My work was to bring in other preachers,
Kazi yangu ilikuwa kuleta wachungaji wengine, kuonyesha mahali watakaa.
show them where to sit. I know I'm anointed, but I'm still a servant.
Najua nimepakwa mafuta, lakini pia ni mtumishi.
And I'm going to serve in a foreign country
Na ninaenda kutumika katika nchi nyingine.
where people have heard me preach.
Wakati wengine watu wameniona nikihubiri.
When they saw me, they expected me to be one of the preachers.
Wakati waliniona walitarajia kwamba nitahubiri, lakini nilijitoa ili nitumike.
But I decided to serve. The next day, the deputy commissioner in London, in the Kenyan embassy,
Siku nyingine mkuu wa komishoni pale embassy ya Kenya,
when he arrived, the bishop told me, I want you to be his security man.
wakati tulifika akasema, huyu nataka uwe mtu wa kumwangaliza watu.
But I'm a preacher.
Lakini mimi ni mchungaji.
But I'm anointed.
Mimi nimepakwa mafuta.
I need to sit where others are seated.
Nataka kukaa mahali wachungaji wanakaa.
But to become greater
Lakini kuwa mkuu
is when you begin to serve another man's ministry.
ni wakati unaanza kutumika kwa mwingine katika huduma yake.
That service alone
Hiyo kutumika peke yake
opened a door for me in the UK to preach for a full month.
ikafungua njia yangu ya kuhubiri mwezi mzima nchi ya Kiingereza.
And I thought it was over.
Na nilifikiria kwamba imefika mwisho
Until this year in January, I still got a call and was asked to come and do a 7 days revival meeting.
mpaka mwaka huu Januari waliniita wakaniambia nije nihubiri mkutano ya siku 7.
And I went and did it. I went and did it.
Nikaenda nikafanya.
And 12 people gave their lives to Jesus.
Na watu 12 waliokoka.
When I was done, I got a call in Nigeria. I went to preach in Nigeria.
Wakati nilimaliza nikaitwa Nigeria, nikaenda kuhubiri Nigeria.
Then I came back for classes here.
Wakati nilikuja hapa darasani
And now I have an itinerary up to June to preach in the United States, end of this month.
na sasa nimeitwa niende nihubiri Amerika mwezi huu ukiisha.
How did it all begin?
Ilianza namna gani?
It began by serving.
Ilianza kwa kutumika.
Just by serving.
Kwa kutumika.
Can I hear somebody say amen?
Nisikie mtu akisema amen.
Number two, serving develops Christ-like character.
Jambo la pili, kutumika hujenga tabia ya Kikristo.
Serving develops Christ-like character.
Kutumika hujenga tabia inakaa ya Kristo.
It trains you in humility,
Inakufunza wakati umenyenyekea, wakati unangojea, unatarajia, wakati una upendo, wakati unavumilia.
patience, love, perseverance. It aligns your heart
Inapelekesha roho yako.
with Christ's example of self-giving.
Inafuatisha Kristo Yesu katika mambo ya kujitoa.
I don't know whether I'm communicating with someone here.
Sijui kama unaelewa vile nasema.
True growth,
Kukua kwa kweli
it often comes when we step outside of our comfort zones.
inakuja wakati tunatoka katika nafsi mahali petu pa kustarehe,
Because sometimes it's easy to show up
kwa sababu wakati mwingine ni rahisi kujionyesha, kujitokeza wakati inafaa kwetu sisi,
when it is convenient for ourselves. But it is in those moments of discomfort
lakini wakati ule ambao hautosheki
that we discover our true potential.
ndio tunajua nguvu ambazo tuko nazo.
We begin
Tabia ya Kikristo.
Paul writing to the churches in Galatia,
Paulo akawaandikia kanisa la Galatia,
in Galatians chapter 5, verse 13 through to 15.
Wagalatia 5. Galatia 5 kuanzia 15, 13 hadi 15.
In the NIV version says, you, my brothers and sisters, were called to be free, but do not use your freedom to indulge in the flesh. Rather, serve one another humbly in love. For the entire law is fulfilled in keeping this one commandment: love your neighbor as yourself. If you bite and devour each other, watch out, or you will be destroyed by each other.
Maana nyinyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikieni kwa upendo. Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili: upende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana.
Are we understanding one another?
Tunasikizana?
So it is good to serve.
Ni vyema kutumika,
But do you portray the character of Christ?
lakini unaonyesha tabia ya Kristo.
They are quiet here. Let me talk to these ones here.
Wengine wanyamaza, wacha tuongee na hao.
I know it is good to say you are born again.
Ni vyema kusema nimezaliwa tena,
And it is good to testify you are born again.
na ni vyema kutoa ushuhuda kwamba umeokoka.
But kuna watu wako na hasira ingine mbaya.
There are people who are so angry.
Wakisema nitakukata baba, kabla hata ujue alishakukata.
They can
You get that joke tomorrow. Huh? Ni kweli ama si kweli?
Is it true?
Ndiyo tuko kanisani, lakini tuna wivu.
We are in church, but we
We are jealous of one another.
tuna wivu.
We are in church,
Tuko kanisani,
but we are gossipers.
lakini sisi ni watu wa mdomo kaya.
Then we Christianize gossip.
Ni watu ambao wameokoka lakini wana midomo mikubwa.
We Christianize gossip and we call it the concerned talk of a brother in prayer.
Yaani watu ambao wana mdomo kaya lakini wanajiita Wakristo, wanatumikia wengine na ni mdomo mdomo.
That is not Christ-like character.
Hiyo sio tabia ya Kikristo.
When you're serving selflessly,
Wakati unajitoa kujinyima,
no matter what happens to the other person you are serving, show love towards them.
haijalishi vile anavyokufanya wewe, jionyeshe kwamba unatumikia Kristo.
I know there are people who are unlovable.
Najua kuna watu ambao hawawezi kupendeka.
Ama mjai kutana nao. Yaani kumpenda ni ngumu.
Loving them is so hard.
Lakini kwa sababu umeokoka na unamkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inakubidi umpende tu.
But because you are born again and you testify Jesus is Lord, he does love you.
Hata hapa kwa kwaya inakuwaga. I have sung before. I sang kwa kwaya Florence Mureithi.
Nilikuwa naingia katika kwaya ya Florence Mureithi.
I know how it is.
Najua vile iko.
Wanakwaya wanaimba unasikia. Yani ule mdemu tena amekuja na trouser. Kwani shida yake inakuwa ni nini? And you are the ones who are going to minister.
Na wewe ndio unaenda kutumika.
You are the ones who are going to serve.
Ni wewe unaenda kutumika.
Amekasirika. Wacha niongeleshe watu wa kwaya hapa.
Speak to our choir here.
Unajua saa zile mnakuwaga mmesimama hapa na mlikubaliana hapo mbeleni ya kwamba wewe utaongoza song number 1, alafu mwingine ataongoza song number 2. Lakini juu aliona watu wakimsifu sana, akaona ni kama roho imemshukia tu yeye peke yake. Akaamua hata hiyo song number 2 aongo. Alafu unamwangalia unashangaa ni nini mbaya na huyu. Unaanza kumkemea kiroho ukiwa bado kwa madhabahu. Then all of a sudden kuna confusion kwa kanisa. Unasikia mtu wa keyboard amechapa key ambaye hamkuwa mmepractice, unashangaa ni nini? The Christ-like character departed
Tabia ya Kristo imeondoka
when you started becoming angry with one another.
wakati ulianza kukasirikia mwingine.
In Francistown, Botswana, in a church called Bible Life Church.
Na nilienda kuhubiri mahali katika kanisa linaitwa Biblia na Kanisa,
And I made a blunder
na nikakosea wakati nilikuwa nahubiri.
while I was preaching. And the pastors will tell you, there are times you know the story,
Na sasa nitakwambia, wakati mwingine unajua hadithi lakini unasahau andiko.
but you've forgotten the scripture. And so you mention a person in the scripture,
Wakati mwingine unataja mtu katika andiko,
and the scripture you've also associated with it is not that correct scripture.
lakini andiko ambalo unahusisha sio hilo.
And so when we went back to the boardroom to sit down,
Wakati tulienda ofisi kuongea,
there's a man of God who corrected me.
kuna mtu wa Mungu alinisahihisha.
Kaniambia hiyo maandiko ulisema kule ni makosa.
Akasema that was wrong.
Nikamwambia nisamehea, lakini nitatengeneza nikihubiri the next session. Alipokanyaga madhabahu session yake, akasema yule mhubiri aliwadanganya, haisemekani vile alivyosema. Sasa ningekuwa mtu ambao si mnyenyekevu, ningesema I command you to come out in Jesus name hapo mara moja.
Utoke katika jina la Yesu.
Sababu nilidhani sisi ni mandugu, na kwa sababu Kristo yuko ndani yetu, tutakuwa na upole na upendo na unyenyekevu tunapozungumza na kila mmoja wetu, ili kama yule amekosea, ni binadamu, huwa anakosea, na kama amekosea na unajua una uwezo wa kumrekebisha, zungumza na yeye kwa unyenyekevu, alafu mwili wa Kristo utakuwa pamoja badala ya kuvunjika vunjika ifike mahali hawa ni wa Dr. Kasile, hawa ni wa presbyter fulani. Ambia jirani, jirani, serving.
Kutumika.
Mwambie serving develops Christ-like character.
Kutumika. Kuwa tabia ya Kristo.
Muulize tu leo jirani hivi, when people look at you,
Wakati watu wanakuangalia,
do they see Jesus
hiyo wanaona tu Yesu
or do they see an accuser of brethren?
ama wanaona mtu ambaye kupiga Wakristo wengine?
Are we understanding one another? Are we understanding one another?
Tunasikizana? Tunasikizana?
Number three, I only have four, then we will close.
Jambo la tatu,
Number three,
tuko na nne sasa ni ya tatu.
serving unlocks spiritual gifts.
Kutumika huwa kunafungua vipawa.
There are many people who are seated in this place today.
Kuna watu wengi wamekaa mahali hapa siku ya leo,
They have never discovered their spiritual gifts
hawajajua vipawa vyao
because they have refused to serve.
kwa sababu wamekataa kutumika.
Listen to me, child of God.
Sikize mtu wa Mungu, wakati unatumika
When you serve, it exposes you to opportunities
inakujitoa katika nafasi
where your gifts are activated
mahali vipawa vyako vinafanya kazi
and they are refined.
na zinaoshwa.
Are we understanding one another?
Tunasikizana?
1 Peter chapter 4,
Petro wa kwanza 4
verse 8 through to 10.
mstari wa 8 hadi wa 10.
In the NIV version, it says this: above all, love each other deeply, because love covers over a multitude of sins. Offer hospitality to one another without grumbling. Each of you should use whatever gift you have received to serve others as faithful stewards of God's grace in its various forms.
Zaidi ya yote, kuweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendo hustiri wingi wa dhambi. Mkaribisheni nyinyi kwa nyinyi pasipo kung'ung'unika. Kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
Are we understanding one another?
Tunaelewana?
The more you serve,
Jinsi unavyozidi kutumika,
the more you discover the gifting within you.
hivyo ndivyo unajua kipawa kilicho ndani yako.
Or you are arranging the seats,
Ama unapanga viti, Ama unaosha floor.
or you are cleaning the floor. You are serving based on how God has enabled you.
Unatumika Kulingana na vile Mungu amekuwezesha.